صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Twaregesha tena shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa klasi hii ambayo tunaendelea nayo na maudhui yale tuliyotanguliza na haya ambayo tunaanzisha leo, alawlawiyati fi majali alfatwa wa da'wa, kuchagua mambo ya kupewa kipaumbele katika upande wa kutoa fatwa za Kiislamu na hukumu na kwenye kulingania. Kuna mambo yanayofaa kutangulizwa kuliko mengine. Fatwa, ndugu Muislam, ni kitu ambacho ndicho takuhalalisha, ndicho takuharamisha. Fatwa zilipewa uwezo kwa wale wahusika baada ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndipo tunapochukua hukumu na fatwa za Kiislamu na njia za kulingania pia tunajifunza kupitia Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipaumbele katika nyanja za fatwa na kulingania. Ndiyo maudhui ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kuizungumzia katika kipindi hiki. Aulawiyatu takhfifi wataisiri ala tashdidi wataisiri watasiri, kuwe na kipaumbele kwenye kufanya mambo mepesi, kwenye kuhafifisha uzito kuliko kushadidisha, kufanya mambo mazito na kuleta uzito katika dini. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika kitabu chake kitukufu akisema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia wepesi katika dini wala hatutakii mazito katika dini. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipendelea sana takhfif kuliko kuleta uzito katika hukumu, katika kulingania. Utapata visa kadhaa wa kadhaa zinazobainisha dalili, zinazobainisha tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na manhaji yake katika kutoa fatwa na katika kulingania. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwahafifishia, kuwafanyia mepesi. Kwa ajili hiyo, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa katika umbile la udhaifu, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa hataki kutufanyia mambo kuwa mazito. Ma yuridu Allahu liyaj'al alaykum min haraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kuwafanyia mambo kuwa ni mazito. Khairu dinikum aisaru, dini bora kwenyu nyinyi ni ile dini ambayo ni nyepesi, na ndio Uislamu. Uislamu ni wepesi kwa yule anayetaka kulazimisha, kwa yule anayetaka kufanya mambo kuwa mazito, yanamrudia yeye, na yeye ndiye atakayekwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yaliyofanyika na yaliyotendeka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanatuelezea ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amraini, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutagulizwa katika mambo mawili kuambiwa achague lipi au ache lipi, illa akhadha aisarahuma, isipokuwa alikuwa akichagua lile jepesi na akiliwacha kando lile jizito. Ma lam yakun ithman, wakati anapochagua lile jepesi ni lile ambalo halina dhambi, halina makosa. Fa in kana ithman kana ab'adu nnasi anhu, alipokuwa akiona kuna dhambi katika kulichagua lile jepesi, alikuwa ni mwenye kuliepuka na kujiepusha nalo. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na masahaba, na ndivyo alivyokuwa akitoa fatwa zake, na ndivyo alivyokuwa akilingania masahaba zake. Inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhsahu kama yakrahu an yu'ta ma'siyata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wakati anapotoa ruhusa watu waitumie, kama vile anavyochukia watu wanavyofanya maasia. Kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukia maasia, na kisawa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda ikiwa amemruhusu mja wake, kama vile anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Katika kufunga Ramadhani, kwa yule ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani Na afikiwe katika hali ya ugonjwa ama aingiliwe na dharura ya kusafiri, basi aweza kuendelea kula na baadaye atalipiza baada ya Ramadhani kuisha. Yote haya ni ruhusa hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka. Rawa Jabir bin Abdullah qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi safarin faraa zuhaman wa rajulan qad dhullila alayhi faqala ma hadha faqalu saimun faqal laysa min birrin siyamin fi safar. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa katika hali zake za kusafiri akaona watu wamesongamana mahala, wamekongamana, akabidi aulize hapa kuna nini katika grupu hili la watu. Akaambiwa kwamba kuna mtu akaona kuna mtu amefinikwa vivuli, watu wanampepea pepea na majani, wanampepea na majani ya mindizi na nini, kuna nini hapa? Akaambiwa kuna mtu hapa. Faqala ma hadha? Faqalu saimun, huyu bwana amefunga. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali ya yule bwana alivyokuwa taabani na jua limempiga na mpaka ameanguka, watu wamemzunguka wanampepea na wanamhurumia, akasema fatwa yake hii maarufu, laisa min albirri siyamin fi safar, si uzuri, si wema, si katika mambo mazuri, si katika mambo mema mtu ikawa atajilazimisha kufunga na huku yuko katika safari. Zote hizi ni takhfif ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye kuzilingania na kuwapeleka watu wake katika njia hii. In shi'ta fasum wa in shi'ta faftir, ukiwa katika safari ukitaka ufunge na ukitaka ule. Sasa utaangalia ile wadhu, utaangalia ile hali na utakadiria kusema kwamba wewe wafaa ufunge ama wafaa ule. Ikifikia hapo ndipo utakapojipanga na hali itakayokuwa nyepesi kwako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukumbuke kwamba anapenda amuone mja wake aitumia nafasi aliyompa, ruhusa aliyompa, kama vile anavyotukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake kuyafanya madhambi na maasi. Yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanyianeni mepesi wala musifanyiane mazito, na mupatiane bishara njema wala musiwe ni wenye kukimbizana katika Uislamu. Kwa maana kuna watu saa nyingine biqillati ilmi wanamsilimisha mtu leo leo na wanamtaka mtu yule atekeleze hukumu za Kiislamu zote kwa kipindi kimoja. Kwa kipindi kimoja aweze kutekeleza Uislamu wote bila ya kumhurumia, bila ya kutukua istidrajian, kumfundisha polepole na polepole. Hivyo ndivyo inavyotakikana na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akifundisha masahaba zake. Wewe wasema umesilimu leo, uswali swala zote tano, ufunge hata Ramadhani iliyopita uikidhi kwa sababu umesilimu, twende tukakutahiri leo leo, twende tukakufanyie kitu fulani, twende tukakufanyie kitu fulani. Mambo yote yale yakawa ni mazito, ikasababisha mtu aliyeingia katika Uislamu akawa ni mwenye kutoka papo hapo na kurudi katika ukafiri wake. Sababu ni nini? Sababu ni tashdid, sababu ni kutoelewa, sababu ni kutofahamu aulawiyati za Kiislamu na aulawiyati za fatawa na da'wa hikma iliyowekwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo akatuambia yassiru wala tuassiru, fanyieneni mapesi wala msifanyiane mazito. Wabashiru, mupatiane bishara njema, maneno mazuri. Min mahasinul Islam, ziko nyingi katika mazuri yaliyopo katika dini ya Kiislamu. Watu waambiwe, wasomewe visa, waelezwe, wauelewe Uislamu ili wapate kupenda na kukumbatia Uislamu. Bwana mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aflaha in sadaq au dakhala aljanna in sadaq.
Bwana mmoja katika masahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akazungumza maneno yake ya kusema kwamba mimi nilichohalalishiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam nitakifanya, na nilichoharamishiwa nitakiwacha, na nitaswali swala za faradhi zote kamili, nifunge mwezi wangu wa Ramadhani, wala sizidishi chochote wala kupunguza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza maneno haya, aflaha in sadaq, amefaulu huyu bwana ikiwa maneno yake yametoka rohoni, ameyazungumza ukweli. Au dakhala aljanna in sadaq, atakuwa ni mwenye kuingia peponi moja kwa moja ikiwapo amezungumza maneno ya ukweli. Mara nyingine sahaba mmoja mtukufu Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alikuwa ni mwenye kuswalisha. Kwenye kuswalisha kwake akipenda kusoma sura ndefu, kwenye kuswalisha akipenda kusoma sura ndefu, mpaka baadhi ya masahaba walikuwa wakisinywa na hali ile, wakaenda kumshtaki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchelewesha kumuita, kwa sababu alijua madhara ya lau kama Muadh bin Jabal radhiallahu anhu ataendelea na hali ile, atasababisha baadhi ya Waislamu waache Uislamu, na atasababisha baadhi ya Waislamu wasiende kuhudhuria katika swala ya jamaa. Mpaka akamuita akamwambia, afattanun anta ya Muadh, wewe unataka kuwatia Waislamu kwenye fitna? Wewe ndiye uliyesababisha, uliyeletwa kufitini Uislamu. Afattanun anta ya Muadh, afattanun anta ya Muadh. Alikariri neno hili mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kumkhofisha na kwa sababu ya kumweka sawa na kumhadharisha Muadh bin Jabal asiwe ni mwenye kuendelea na hali ile ambayo kwamba italeta fitna katika Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia, inna minkum munaffirin fa ayyukum ma salla binnas falyatajawaz, yani miongoni mwenu pana watu ambao wanakimbiza watu misikitini, basi yoyote kati yenu atakayepata nafasi ya kuswalisha, yani aweze kufupisha na kufanya taksir katika Qur'ani, afanye ufupi. Fa inna fihim adh-dha'if wal-kabir wa dhal haja. Kuna watu aina tatu ikiwa unaswalisha mpaka uwazingatie. Kuna mtu ambaye kwamba fa inna fihim adh-dha'if, kuna mtu ambaye maumbile yake yeye ni dhaifu, hawezi kusimama kisimamo kirefu, na mtu huyu huyu naye anataka thawabu ambazo zapatikaniwa katika kuswali salatul jamaa wal kabir. Kisha pana mtu ambaye alikuwa na nguvu zake, lakini amefikia katika hali ya uzee, kwa sasa anafaa apunguziwe dozi katika ibada na aswalishwe sura ndogo ndogo, wadhal haja. Na kuna mtu na nguvu zake, kuna mtu ni kijana, lakini mbali na hivyo akawa ana haja zake, anataka aswali, kuna mtu anamngojea, kuna jambo, kuna mtu anamfukuzia, pengine kwa kumchelewesha kwako, akifika duka limefungwa na ametoka sehemu za mbali kuja kuwahi duka lile, ikawa ni wewe ndiye uliyesababisha fitna zile, na bwana yule akirudi nyumbani ikawa kuna kesi kubwa, kwa nini hukuniletea, kwa nini hukuninunulia? Kwa sababu tu ya kuhudhuria swala ya jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajieleza vile alivyokuwa yeye na tabia zake na uendeshaji wake wa dini. Inni la adkhulu fi salati wa ana uridu italataha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi saa nyingine huswalisha na nia yangu ni kurefusha kisomo, lakini pale pale ndani ya swala akabadilisha mudi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa asma'u bukaa as-sabiyi, akasikia watoto wanalizana huko nyuma, wanalilia mama zao, na mama zao wakawa ni wenye wako ndani ya swala. Fa atajawazu fi salati, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nafupisha katika swala yangu ile, mimma a'lamu min shiddatin wa jiddin ummihi min bukaihi, kile ninachokijua shida atakayoipata mama na kujitaabisha kwa sababu ya mtoto wake yualia. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anarejelea na kurekebisha na kupiga msasa jambo lile lile akisema, idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, mmoja wenu akipata nafasi ya kuswalisha basi akhafifishe, aswali kwa sura fupi.
Afupishe kisomo, asome aya kadhaa, si lazima akamilishe sura mzima. Fa inna fihi mustaqim, imeongezeka aya hii ikisema ndani ya wenye kuswali wale maamuma pana watu ambao ni wagonjwa, wadhaif, kuna watu ambao maumbile yao ni madhaifu, walkabir, kuna watu ambao wamezeheka, wamekuwa watu wakubwa, hawawezi kuenda na sura ndefu. Wa idha salla ahadukum linafsihi falyutawwil ma sha, lakini ukitaka kusali peke yako ukiwa haukufuatwa na mtu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyutawwil ma shaa, arefushe kwa kadiri anavyotaka yeye, kwa kadiri anavyoweza yeye. Hivyo Uislamu, angalia fatwa ya kukataza kusoma sura ndefu ni ukiwa waswalisha, na fatwa hiyo hiyo katika jambo hilo hilo ya kuambia usome sura ndefu ukiwa unaswali peke yako. Kwa hivyo fatwa inaenda na ile waqi, ina ile tukio na lile mtu, personal ya mtu inamlenga fatwa moja ikawa zitabadilika kwa watu tofauti tofauti. Na huu ndio Uislamu, na huko ndiko kufahamu fiqhul aulawiyat, kufahamu mambo yanayofaa kupewa vipaumbele kuliko kuchukua la mwisho kuliweka mwanzo, la katikati kuliweka mwisho. Hivyo inakuwa bado haujafahamu fiqhul waqi, haujafahamu fiqhu taqdimul aulawiyat, kutanguliza la kutangulizwa na kuchelewesha la kucheleweshwa. Walitokezea masahaba watatu, jaa thalathu rahatin ila buyuti azwaji nabii sallallahu alayhi wasallama. Masahaba watatu walifunga safari wakaja nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yasaluna an ibadati nabii sallallahu alayhi wasallama. Shida yao na haja yao ilikuwa ni kuuliza ibada alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Falamma ukhbiru kaannahum taqaluha, walipopewa habari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alilokuwa akilifanya ni hili na hili, wao waliona zile amali zao walizokuwa wakizifanya ni amali ndogo sana. Waqalu, na wakajaribu wakathubutu kusema maneno haya, aina nahnu minan nabii sallallahu alaihi wasallam, sisi na mtume ni wapi na wapi? Mbona sisi tumeachwa sana nyuma? Ni kwa sababu gani? Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na mtume huyu ni yule ambaye amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Qala ahduhum, sasa mmoja wao akaanza kusema neno lake walilokuwa wamedhamiria kulizungumza, amma ana fa usalli llaila abadan, mimi nitadumu kuswali usiku zote bila ya kulala hata siku moja. Waqala akhar, na mwingine wa pili naye akasema, wa ana asumu la uftiru, mimi nitafunga hata siku moja sitokuwa ni mwenye kufungua, nitafunga siku zote. Waqala akhar, na watatu naye akasema, wa ana a'tazilu nisaa fala atazawaju abadan, mimi nitajitenga na wanawake, sitokuwa ni mwenye kuoa tena kabisa. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ilayhim faqala antum alladhina qultum kadha wa kadha. Angalia uslub na lugha safi, lugha ya kistaarabu aliyokuwa akitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wamefanya mambo makubwa makubwa ya madhambi kwenye kufanya dini kwa raia zao na kwenye kufuata hawa zao, na hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesikia, kisha amekuja anajaribu kuwaongelesha akiwauliza, nyinyi ndiyo mliosema mambo kadhaa wa kadhaa, nimepata kusikia habari zenu. Wallahi lahu naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni la akhshakumullah wa atqakum, mimi ndiye mwenye na khushu nyingi, mimi ndiye mwenye na takwa nyingi za kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini asumu wa uftiru, lakini mimi nafunga pia nafuturu. Siku moja nikifunga, siku moja nafuturu. Wahakadha Mtume sallallahu alaihi wasallam akirekebisha nadharia za watu hawa watatu waliochukua uamuzi na kufuata dini kwa hawa zao. Fajaa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ilayhim faqal antum alladhina qultum kadha wa kadha, ninyi ndiyo mliojidaki na kujisifu kusema mambo kadhaa wa kadha, kwamba mmoja ataswali usiku wote bila ya kulala na mwingine atafunga siku zote bila ya kula, na mwingine naye hatooa wasichana, hatooa wanawake, atakaa tu hivi hivi mpaka afe. Amma wallahi Lahu inni la akhshakumullah, mimi ndiye mtaji Mwenyezi Mungu kuwaliko nyinyi, wa atqakum, na ni mtaji Mwenyezi Mungu, lakini asumu wa aftiru, mimi nafunga na kula, wa usalli wa arqudu, na swali na lala. Masaa mengine utaniona nimelala, masaa mengine utaniona na swali. Wa atazawaju nisa, vile vile pia mimi naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote yule ambaye atajiweka kando, atazipuuza sunna zangu, huyu atakuwa si katika sisi, si katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia kwenye kukemea na hali za watu walizokuwa wakifanya mambo magumu magumu, wakijilazimisha kuzungumza maneno ambayo hawayafahamu kifasaha na nini. Halaka almutanatti'un qalaha thalatha, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyazungumza maneno haya mara tatu, na maana yake wameangamia, wameangamia wenye kushadidiani, wenye kushadidia mambo yaliyoko katika Uislamu kirahisi rahisi. Yeye aona kutanguliza habari zake na kuweka mbele ufasaha wake na kujionyesha yeye kwamba ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko wengine, ikawa ataongeza tashdidi nyingi katika Uislamu. Inna dina yusrun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dini kuwa ni nyepesi. Walan yushadda dinu ahadun illa ghalabahu, na yoyote atakayezidisha na kuongeza uzito ulioko, kuongeza uzito katika dini, basi illa ghalabahu, isipokuwa Uislamu utamshinda. Fasaddidu, basi fanyeni mambo mepesi, fanyeni mambo ya kunyooka. Waqaribu, na mujikurubishe kwa watu na watu wajikurubishe na nyinyi. Waabshiru, mupatie watu bishara njema. Wabashiri alladhina amanu, wabashirieni watu waliomwamini Mwenyezi Mungu. Wastainu bilghudu au bilghadwati warauha, na muombe msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Wa shay'un min ad-dujla, na sehemu ya masiku na sehemu ya maladaku, sehemu ya thuluthi mbili za usiku. Kipindi kizuri hiko, lau tutakuwa ni wenye kushikana na mafundisho haya. Saddidu waqaribu, nyosheni mambo yenu, muyafanye mambo kisawasawa na mujikurubishe kwa wenzenu na wenzenu wajikurubishe kwenu. Waghaddu waruhu, waghadu waruhu, na mufanye mambo mepesi mepesi wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Wa shay'un min ad-dulja, na sehemu za usiku wa masaa 8. Alqasdu tabalaghu, alqasdu tabalaghu, yani kuweni, msiwe ni watu ambao kwamba wa kuzidisha mambo, fanyeni mambo kwa msimamo wa katikati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ikiwa hamtokubali kufanya hivyo mutalazimisha mambo muyafanye. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema illa ghalabahu, isipokuwa dini hiyo itakuwa ni yenye kukushinda. Maana hautakiwi uwe na uzito katika kufuata Uislamu, yafaa uwe na wepesi kwenye kufuata Uislamu. Al-i'tirafu bidharurati at-tari'a, kukubali dharura zenye kujitokeza. Mfano, kulikuwa unataka kutoa fatwa lakini hujajua fatwa hiyo wamtolea nani, ukapata kuna mtu kaja kakushtaki, fulani kanipiga kumbo, na tayari ukawa uko tayari kuitoa fatwa ile, fulani afungwe ama tozwe faini ama nini, kisha ukabainikiwa kwamba yule fulani aliyekuja kushtakiwa mwenyewe ni kipofu, hata haoni. Sasa alikwendaje kumpiga kumbo mtu njiani, isipokuwa yule aliyekuwa akiona ndiye aliyempiga kumbo? Lazima ndugu Muislam, tuweni waangalifu, tuweni wenye kuchunguza mambo, tuweni tunalolisema tulielewe maana yake, ndipo tutakuwa ni wenye ufaulu. Innama harrama alaykumul maitata waddama wa lahma alkhinzir wama uhilla lighairi llahi Faman idhturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia maiti, amewaharamishia damu na nyama za nguruwe. Ama wama uhilla bihi lighairi llah, na kile kilichochinjwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Faman idhturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, kisha kwa yule atakayelazimika kula hivyo vilivyoharamishwa kwa sababu ya dharura ya kuokoa maisha yake, fala ithma alayhi, yatakuwa hana dhambi akila chakula hiko. Inna Allaha ghafurur rahim, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuweni na misimamo ya kujielewa, tuweni na ufuasi wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zake. Taghyiru lfatwa bitaghyiri zamani wal makan, kubadilika fatwa kwa kubadilika zama na sehemu. Kuna zama fulani fatwa inakuwa tofauti na zama zingine, na kuna sehemu fulani fatwa inakuwa tofauti na sehemu nyingine. Haya ni maneno ambayo kwamba lazima tuyafahamu na tuyapime. Tusikuwe tu kwamba sisi ni watu wa kulazimisha fatwa iliyotolewa Maka kwa miaka hiyo ni fatwa ambayo itakuwa Madina kwa miaka hii. Fatwa iliyotolewa Madina si fatwa ambayo itakuwa sahihi pengine kwa Mombasa kwa wakati huu. Sasa zote hizo hufaa watu watembee kwenye makaburi, watu watembee kwenye miji tofauti tofauti, waangalie kama vile maimamu wanne walivyokuwa wametofautiana miji. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyotufafanulia namna ya kutoa fatwa. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaregesha makufar na hasira zao na chuki zao kwa sababu hawakutekelezewa lengo lao. Wakafa Allahu almu'minina alqital, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitosheleza kwenye kuwaapiza na kuwaangamiza wale waliokuwa wakimzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuudhi na kwa kumkera, na huku wakimpiga pamoja na maadui wengine wakijiunga pamoja kwa kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Inna fatahna laka fathan mubina, hakika yetu sisi tumekufungulia fathu, fathu ambayo kwamba iko wazi wazi. Hii ni fathul mubin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa fatwa hii ili aliteremshiwa aya hii kumuonyesha huko mbele uendako kuna nuru, wala sitakuwa si giza kwa giza, utapelekwa na mwanao wakadhalika. Naam. Naam. Muraatu sunnatu at-tadrij au at-tadarruj, kulinda katika kutoa fatwa ama kutoa hukumu ama kulingania katika da'wa, kulinda mambo ya utaratibu, mambo yanafaa. Uislamu unakwenda kiutaratibu. Na kuzingatia utaratibu huu ndio utakaopelekea mtu kuwa ni mwenye kufaulu katika da'wa yake. Mfano wa maneno haya ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuharamisha pombe, vileo, basi hakuharamisha kwa mpigo, bali aliteremsha aya mbalimbali za kuwa ni zenye kuharamisha polepole. La taqrabu salata wa antum sukara, musikurubie swala mkiwa mumelewa. Maanisha watu wakiwa wamelewa wasije kuswali. Basi watu wenyewe, baadhi ya watu wakaanza kuepuka epuka pombe kwa sababu waweze kuja kuswali. Na wengine wakaendelea mpaka pale ilipoteremka aya kwamba Katikati ya pombe na nini na kamari kuna manufaa kidogo, lakini madhara yake ni mengi. Walipofikia hapo wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, wakaanza tena kutoka grupu kadhaa la kuacha pombe na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ilipofikia daraja ya tatu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya pombe na kamari ni vitu vichafu, achaneni navyo, muviepushe, mjiepushe nazo ili muweze kufaulu. Kwa sababu na kuelezea sababu mara nyingine ni kitu chenye kueleweka zaidi kuliko kutotoa sababu. Ambia kwa sababu shetani anataka kuwafanyia uadui, na kwa sababu shetani anataka kuwafanya nyinyi muwe mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Muraatu sunnatu tadarruj, hii ni kwa mambo mengi sana, hata watu kufundishwa ibada baada ya kusilimu, kufaa ufundishwe pole pole, hata kwa mtu kufungua biashara, kwa mtu kuleta malezi, kulea, yafaa uende pole pole mpaka mwenzako atakapokuwa amezoea tarbia ile. Kinyume cha hapo, basi huenda watu wakaukimbia Uislamu, huenda Uislamu ukawa mzito kuliko inavyotakikana, na watu wakawa hawataki kusikiliza Uislamu. Tashihi thakafati almuslim, kubadilisha culture na kusahihisha culture za Muislamu, kusahihisha na jambo muhimu na lazima leo hii katika kuhudhuria na Waislamu kufahamu ni kwamba tashihi thaqafati almuslim, kusahihisha mambo mabaya yaliyokuwepo uyafanye mazuri tadarujan, lakini pole pole. Ile Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiyafanya haya kwa kuyatangaza mara nyingine, akisema Abdillahi ni mtu mzuri sana ikiwapo atakuwa ni mwenye kusimama swala za usiku. Hapo alikuwa anamtaka Abdullah awe ni mwenye kuswali swala za usiku ili aingie katika grupu la watu wazuri. Hizo ndizo zilikuwa miiyar alizokuwa akizitumia Mtume sallallahu alayhi wasallama. La yukhti'u al-ihtimamu bima ihtama bihi al-Quran, miiyar ambayo inatupatia mizani ya kuweza kupambanua mambo, ni kipimo kisichokosea kushughulikia na mambo ambayo yamepewa umuhimu na Quran. Mambo yaliyopewa umuhimu na Quran na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Hakika ya hii Quran inaongoza katika njia ambayo kwamba ni mzuri. Wa yubashshira almu'minin, na inawapatia waumini bishara njema, alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira, kwa wale wanaofanya matendo mema kwamba watakuwa na ujra na malipwa makubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita ahlul kitab akiwaambia, ya ahlul kitab kad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Baada ya hivyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia, enyi watu mliopewa kitabu, akikusudia Mayahudi na Manasara, kad ja'akum rasuluna, amewajilia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfun, anawabainishia wazi wazi mambo mengi ambayo nyinyi mlokuwa mkiyaficha katika vitabu vyenu, minal kitabi wa yafu an kathir, na huku akisamehe mambo mengi. Kad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, imewajilia nyinyi nuru kutoka kwa Allah, Na kitabu kilicho wazi. Yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu, man ittabaa ridwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaongoza wale watu wenye kufuata radhi za Mwenyezi Mungu, subula salam, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Mwenyezi Mungu anawatoa katika dhulma, kunatoa katika giza cha shirki na ukafiri, ila nur, kuwapeleka katika nuru ya Uislamu, wa yahdihim ila siratil mustaqim, na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo anapoongoza katika njia ya sawasawa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wamekufuru wale wanaosema kwamba Isa ni kijana wa Mwenyezi Mungu. Wamekufuru waliokuwa wakisema kwamba Isa ni kijana, Isa wa Mariamu ni kijana wa Mwenyezi Mungu. Kul faman yamliku min Allahi shay'an, ni nani, waambie ni nani anayemiliki kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote. In arada an yuhlika almasiha ibn Maryama, Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza kijana cha Maryam, wa ummuhu, na mama pamoja na mamake, man fil ardhi jami'an, akitaka kuangamiza watu wote, ni nani atakayemzuia? Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma bilhaqqi wama bainahuma yakhluqu ma yasha. Wa alayhi salatu wabarakatuh. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaumba anachokitaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu yeye ni muweza. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua anachokifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yaliyo ya siri na yaliyo ya dhahiri. Mambo mnayoyafanya kwa siri ayajua, na mambo mnayofanya kwa dhahiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Waqad jaa anil khalifatu al-awwal qawluhu law dha'a min iqali ba'iri law laj'altuhu fi kitabillah lawajadtuhu fi kitabillah law dha'a minni iqala ba'iri lawajadtuhu fi kitabillah, lau ningepotewa na hatamu ya ngamia wangu basi ningeipata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile alivyokuwa akiipenda Qur'an na vile alivyokuwa akijitahidi kwenye kufuata Qur'an hata kama jambo lenyewe lina uzito kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipenda pamoja na wanafunzi wake masahaba watukufu. Tumeanza kusema aulawiyati fi majali alfatwa wa da'wa, kwamba kupewa kipaumbele kwenye kutoa fatwa kunafaa mtu awe mtaratibu aliyebobea kiilmu na hikma, ndiye anayefaa kutoa fatwa, na azingatie mahala anapotolea fatwa, pia azingatie wale watu na generation anazowapatia fatwa zile. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyojiliwa na kijana mdogo aliyekuwa ameshindwa na shahwa, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa amekuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, idhini li bizina, niruhusu nende nikafanye uzinifu. Bila shaka ni fatwa nzito hii, anataka fatwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, swali lake zito. Sijui tungekuwa ni mimi na wewe kijana huyu tungemfanyaje? Na pengine asingekuwa ni mwenye kusikiliza tena muhadhara, na pengine asingekuwa ni mwenye tena kuhudhuria msikitini, angetoka msikitini kwa sababu ya maneno ya kejeli. Tungekuwa tumemjibu maneno mazito mazito tungemjibu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, muallimuna almurabbi, akamwambia yule kijana baada ya kusikia swali lake akiwa yuko mbali kule, akamwambia udunu minni, njoo karibu na mimi, njoo karibu na mimi. Kijana yule akaja karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anamuongelesha taratibu taratibu, kwa sababu lau kama asingefanya hivyo basi pangekuwa na hatari kubwa sana. Ikawa anamuongelesha akimwambia, atardha li ummik, hili jambo ulilotaka nikupe ruhusa, waweza kwenda kufanya na mamako? Yule kijana akitingisa kitu akisema, la ya Rasulallah, la ya Rasulallah, Haiwezekani mimi kufanya na mamangu, haiwezekani. Ikawa sasa amwachia nafasi ajibu mwenyewe na ajikinaishe na akinaishe halaiki zilizokuwepo pale waliomzunguka. La ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea kutaja watu wa familia yake yote, atardha li khalatik, unaridhika kumfanyia anti yako, dadake mamako? Akikataa kijana huyu, la ya Rasulullah, la ya Rasulullah. Akiendelea kumuuliza, atardha li ammatik, unaweza kufanya na dadake babako ambaye ni shangazi yako? La ya Rasulullah, siwezi kufanya hivyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akiendelea kumuuliza, atardha li ukhtik, unaweza kufanya na dadako mliotoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja? Kijana yule akisema la ya Rasulullah, haiwezekani, siwezi fanya hivyo na huyo uliyemtaja. Akiendelea kumuuliza, waridhika kufanya na binti yako uliyemzaa mwenyewe? La ya Rasulullah. Akakataa yote. Pole pole Mtume sallallahu alayhi wasallama akaweka mkono wake mtukufu juu ya kichwa chake kijana yule, na akamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe kumtoa katika fikra zile chafu zilizokuwa zimemjaa katika akili yake. Na baada ya kuombewa dua na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikawa kijana yule ni sababu za kuongoka na ni sababu za kutoregelea tena kuuliza maswali yale, ni sababu ya kutotamani tena munkari kama ule, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutanguliza aulawiyat kwenye kutoa hukumu na kutoa hukumu kulingamana na marhala ya umri anayompa na namna alivyomleta karibu kijana yule. Alitumia fatwa, aulawiyat alfatwa, na alitumia aulawiyati da'wa, kujua kijana huyu haelewi na mwenye kumweleza ni sisi. Akamleta karibu, akamlingania, na kijana yule akaishi maisha yake hanian marian bila ya kuwaza tena fikra zile. Hivi ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akitoa fatwa zake, na ndivyo alivyokuwa akijipendekeza na kutafuta wepesi wa kumfahamisha mtu aliyekuwa mbele yake na aliyekuwa hamuelewi. Na hivyo hivyo ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na hamu ya yule anayemuuliza awe karibu na amuelewe, ili aweze kwenda kuongoza na wengine, ampende kama yeye alivyokuwa amempenda bwana yule. Kisa kingine cha aulawiyat fi alfatwa wa aulawiyat fi da'wa ni vile Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa msikitini pamoja na masahaba watukufu wakiendeleza darusu zao na taalimu zao. Kukaja bwana mmoja Arabian, alivyoingia msikitini hakuona la kufanya zuri isipokuwa alipandisha kikoi chake pembeni pale, akaweza kujikojolea, akakojolea pale pembe ya msikiti. Masahaba walipomuona wakataka kusimama na mikwaju yao na kuenda kumshambulia na kumchapa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye kuwakataza. Aliwaambia, mwacheni aendelee kumaliza kukojoa. Baada alipomaliza, aliwaamrisha wale wale masahaba kwa ajili anataka kuwafundisha akhlaq, anataka kuwafundisha usulubu da'wa wa takdimi alaulawiyat, anataka kuwaonyesha aulawiyati da'wa, mambo yanayofaa kupewa kipaumbele katika da'wa ni mtu kuwa na subra. Mambo yanayotaka kupewa kipaumbele katika da'wa ni kuelewa mbele, future, sio kuangalia mambo hapo pembe nne za huu msikiti. Anawafundisha mambo mengi, na kweli naam, masahaba wakanyanyuka wakaenda mimina ndoo ya maji sehemu aliyoikojolea yule bwana Arabian. Walipomaliza wale masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule Arabian, akawa ni mwenye kumpatia taalim kwa mrija, taalim pole pole, akimwambia inna hadhihi almasajida lam tubna lihadha, hii misikiti bwana mkubwa haikujengwa kwa sababu ya watu kuja kukojolea kojolea misikiti, bali innama buniyat lisalati wadhikri wa qiraati alquran wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza mbadui yule kwamba misikiti imejengwa kwa sababu ya Waislamu kuja kuswali, kuja kutoa dawa na kunasihiana, Kuja kusoma Qur'an, wahallu majarri, na mambo mengine yanayopaswa kufanywa na Muislamu. Yule bwana akafurahi sana kulingamana na fatwa na uslub aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye hajui Uislamu na hajui kitu gani akisema kitaleta athari gani. Basi akawa ni mwenye kusema maneno mazito akisema, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ba'dana ahada, wewe Mwenyezi Mungu ni rehemu mimi na Mtume Muhammad peke yake, Allahumma salli wa sallim alayhi, wala usiwe ni mwenye kuwarehemu hawa wengine wote. Kwa sababu gani walitaka kumshambulia na mikwaju? Kwa sababu gani hawakutaka kumuelewa hali yake? Kwa sababu gani kungeleta madhara lau kama Mtume sallallahu alayhi wasallama angewaachilia kufanya lile walilotaka kulifanya wale masahaba, kumfanyia huyu mbedui ili asiwe ni mwenye kukojoa msikitini ama asiendelee, basi lingeleta madhara aina tatu. Ndugu Muislamu, sikiliza kwa makini. Dhara la kwanza ambalo lingepatikaniwa, badala ya ule mkojo kukojolewa mahala pamoja na tukauona mkojo ni huu, ukamiminwa ndoo moja ikatosha, isingekuwa hivyo. Ule mkojo ungesambaratika msikiti mzima wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ungekojolewa. Lakini kwa sababu ameanza kukojoa pembeni, mwacheni amalize ili ule mkojo ubaki mahala moja tu. Hiyo ingekuwa madhara yapatikane, lakini hayakupatikaniwa madhara hayo. Dhara lingine la pili, msikilizaji, ni kuwa yule mtu mzima, na mtu mzima sehemu yake ya kutolea mkojo kunapita vitu zaidi ya vinne, vitu kama vinne hivi. Kuna mkojo wa kawaida, kuna na manii, kuna na kitu kaitwa wadhi, kuna na kitu kaitwa madhi, wadii na madhi. Vyote hivyo vinapita kwa paipu hiyo moja. Lau kama wangejaribu kumpiga mikwaju bwana yule, basi system zinge interrupt, ingefunga mkojo, ikaleta madhara, afanyiwe operation, apasuliwe, mkojo umegoma na nini na nini, balaa kama hizo zingemsababishia maradhi yule bwana yasiyotibika kwa kipindi kile. Lakini bihikmati nabi sallallahu alayhi wasallama wa fiqhu awlawiyati fatwa wa fiqhu awlawiyati da'wa, aliweza kuyatibu matatizo kabla hayajatokeapo. Dhara lingine kubwa zaidi ya hayo mawili ni kwamba yule bwana baada ya kupigwa mikwaju ile, kama ingekuwa apigwe, basi ingekuwa sababu ya yeye kutukia msikiti na kuwatukia Waislamu. Yasingekuwa akisikia mwadhini akichukulia na kuwaambia wenzake, hizo ndizo nyumba mbaya zinazoharibu watu, hizo ndizo nyumba mbaya zinazoadhibu watu, watu wanapigwa mikwaju sehemu hizo, tafadhalini musiende. Lakini ikawa huyu bwana ni mmoja kati aliyouliza kisha baadaye, ila ma tad'u ya Rasulullah, unalingania watu kwenye jambo gani? Analingania katika Uislamu na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada. Pale pale bwana yule, mbali na mambo yaliyompitia, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Hivyo wa annaka rasulullah, na kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Mambo mengi ndugu Muislam yaliyofanyika kipindi cha uhai wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yalifanyika kwa visa, yalifanyika kwa kutoa fatwa zake, yalifanyika kwa kutoa da'wa zake. Mahala akipita Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni jambo gani linalofaa kutolewa fatwa kwa ajili ya kufundisha. Saa nyingine pia anakuwa mkali, kama alivyokuwa akipita katika makabri fulani, akampata mama mmoja katika mamama wa Kiislamu, akamuona yuagaagaa katika kaburi la mumewe, kumbe aliyekufa ni mumewe, yuagaagaa na huku akilalamika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompita Mama huyu kuna maneno matukufu alimwambia, isbiri wahtasibi, kuwa na subra, kisha subra yako ipate kuzaa matunda, ipate kukulipa, ipate kukuongezea ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mama huyu alikuwa na la kusema zito, kwa sababu hakujua kama anayeongea naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia kwamba ni vile huu msiba haukukupata wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na nafasi za kujibizana, akawa ni mwenye kushika njia kuenda zake. Lakini kukawa kuna baadhi ya watu pale wanalishuhudia lile tukio, wakamwendea yule mama mbio mbio, kwa sababu pia wao hawakutaka yule mama aangamie. Wakamwambia, unamjua uliokuwa ukijibizana naye ni nani? Akasema simjui. Wakamwambia, dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Vile ulivyomjibu basi jua kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mama yule akatoka mbio kumfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkimbilia na akifika amwambia, ya Rasulullah, sikujua kama wewe, tayari nimesubiri, tayari natafuta ujira kutoka kwa Allah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutufundisha sisi tuwe ni watu wa kuelimika na matukio yaliyofanyika, akamwambia innama sabru inda sadamatil ula, hakika subra inayokuwa na ujira ni ile subra ya papo hapo. Ukipatwa tu na lile jambo, basi uwe ni mwenye kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Watu wenye kusema maneno haya wanapopatwa na msiba, basi watu kama hawa wanakuwa ni wenye kuteremshiwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa watu wanakuwa ni wenye kufaulu na kuongoka kwa sababu ya kuwa na subra kwao. Hivi ndivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akifundisha masahaba zake watukufu, na wa kiume sawasawa, wa kike sawasawa, na kila mtu anampatia kulingamana na mahala alipo. Ikiwa ni wa kumsubirisha kwa sababu ya msiba, amsubirisha. Ikiwa ni wa kumsubirisha kwa sababu ya kushikamana na dini kwake na kuteswa kwake na kutaka kuangamizwa, pia alifanya hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwapita katika wangwa, anawaona kina Yasir na baba yake na mama yake wanaadhibiwa adhabu kali kwa sababu ya kushikamana na Uislamu. Akipita pale anawaachia maneno ya fatwa, anawaachia maneno ya da'wa aulawiyat, akiwaambia isbiru sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, kuweni na subra nyinyi watu wa Yasir, kuweni na subra, kuweni na subra kwa sababu shukio yenu ni peponi. Mkiwa mtafanywa lolote, basi mnapoenda ni peponi. Akiwapatia maneno ya kuwapa moyo ili waweze kuendelea na msimamo wao wa Kiislamu, ili waweze kufaulu katika maisha yao ya mitihani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa ujira mkubwa wale wenye kusubiri pasi na hisabu. Wa ila huna aktasiru kalami wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.